Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendelea na kamata kamata ya watuhumiwa wanaojihusisha na uuzaji au usambazaji wa dawa za kulevya, ambapo katika siku 2 wamefanikiwa kuwakamata watu 84 na kete 19, huku watuhumiwa wengine wakitarajiwa kupandishwa mahakamani baada ya mashtaka yao kukamilika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amesema watuhumiwa hao wamekamatwa kufuatia operesheni kali ya kupambana na dawa za kulevya inayoendelea.
Tafadhali sana mtupe taarifa sahihi, lakini uelewe unapotupa taarifa ukiwa unajua kabisa hii taarifa na uongo tu, ya uongo. Narudia, ukiwa unatupa taarifa unajua kabisa unampa taarifa kamishina wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, na ukiwa unajua taarifa hiyo ni ya uongo, tukibaini uongo huo tuna kila sababu ya kushtaki kwa sababu unatoa taarifa ya uongo.
Aidha, Sirro amesema mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anaendelea kushikiliwa na jeshi hilo huku akiendelea na mahojiano, ambapo taratibu zitakapokamilika anapandishwa kizimbani kwa mashtaka ya kutoa lugha zinazodaiwa za kichochezi.
Mheshimiwa Tundu Lissu bado tuko naye, na toka juzi alipokamatwa ameletwa hapa kwetu. Kwa hiyo mahojiano yanaendelea na timu yetu ya upelelezi, lakini natokana na kauli au matamko ambayo amekuwa ameyazungumza mara kwa mara hapa Dar es Salaam. Ukiangalia yale matamshi na ya mazungumzo yanaashiria uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kimsingi upelelezi bado unafanyika, na baada ya kukamilisha upelelezi wetu tutapeleka jalada kwa wakili wa serikali.
Akizungumzia hatima ya msanii Wema na mwenzake aliokutwa na dawa zinazodhaniwa ni za kulevya, amesema jarada lao lipo kwa mwendesha mashtaka DPP na kusema kuwa kuanzia kesho anaweza kupandishwa kizimbani. Aziza Bakari, Channel 10.